Sio kila ugonjwa unaopata ni ugonjwa kweli. Inawezekana umekuwa ukiumwa na maradhi fulani kwa muda mrefu sana. Unaenda hospitali wanakwambia mbona hatuoni ugonjwa wowote. Inawezekana umekuwa ukitafuta watoto kwa muda mrefu sana, lakini unaona haufanikiwi kupata watoto. Inawezekana ni kazini kwako, migogoro haiishi, kila kitu kibaya inaonekana unafanya wewe. Mpaka unajiuliza, jamani, hadi hiki ni kufanya ni mimi? Lakini inaonekana umefanya wewe. Sasa ukiona na changamoto za aina hiyo, usihangaike sana kupambana nazo. Kitu cha muhimu ni kuhama kutoka eneo moja kuhamia sehemu nyingine. Inawezekana hizi changamoto zinakukuta kwa sababu uko kwenye mazingira fulani. Ukihama kutoka yale mazingira ukaenda mazingira mengine, changamoto hizo zinakuacha. Inawezekana unapata hizo changamoto kwa sababu ya ndugu, jamaa na marafiki wanatamani kukuona ukiendelea kuwa chini. Sasa ukiendelea kukaa kwenye hilo eneo, huwezi kufanikiwa mpaka utakavyowaacha, utakapohamia sehemu nyingine. Ukiwaacha hawa ukahamia sehemu nyingine, zile vita itaisha. Vita ikiisha, tafsiri yake utakuwa free na mambo yako yataenda kama vile ambavyo yalipaswa kuwa. Inawezekana ni hapo kazini sasa, wenzako wanaona huyu tukimwacha huyu atakuwa bosi, huyu atatusumbua, au vyovyote ambavyo wenyewe wanaona. Sasa cha kufanya, hama kutoka kwenye hiyo kazi, hamia sehemu nyingine. Maana yake ukiendelea kukaa pale, vita itaendelea, vita itaendelea, watazidi kukukwamisha na utaendelea kushuka chini. Inawezekana ni nyumba unayokaa. Watu wengi sana wamekumbwa na changamoto hii. Unakuta baba mwenye nyumba ana mambo yake ya kishenzi kishenzi. Sasa anatamani wewe uendelee kuwa mpangaji wake wa kudumu ili aendelee kupata kipato kutoka kwako. Sasa anakutia maradhi, anakutia hiki, yani unaona tu mambo yanakuwa ovyo ovyo, kila siku mambo hayaeleweki. Sawa sawa, pesa ukipata zinaishia kwenye hayo mambo, unashindwa kufanya mambo ya maana. Lakini ikifika tu siku yake ya kodi, hela yake unayo. Ukishalipa kodi, mambo yanaendelea kuwa mabovu. Sasa muombe Mungu, hama kutoka kwenye hilo eneo, hamia sehemu nyingine, utaona hizo changamoto zinaisha. Utaona hayo magonjwa yamekuacha. Utaona hiyo migogoro kazini imeisha. Utaona kila kitu kimekaa poa. Ni kwa sababu ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini inawezekana wala sio baba mwenye nyumba, wala sio wafanyakazi wenzako, wala sio chochote, lakini tu ni ile hali ya hewa au mazingira ya pale hayaruhusu wewe kuzaa. Iko hivyo. Hebu chukulia mti kama mwembe ambao wenyewe unastawi vizuri sehemu ya joto. Ukienda kuupanda huo mwembe sehemu ya baridi, huo mwembe hauwezi kuzaa. Vile vile chukua mparachichi ambao unastawi vizuri sehemu ya baridi. Ukienda kuupanda sehemu ya joto, huo mparachichi hauwezi kuzaa. Sasa sio kwamba ule mparachichi hauzai kule kwa sababu ni mbovu au kuna shida fulani, hapana. Ni mazingira hayaruhusu ule mparachichi kuweza kuzaa. Kwa hiyo inawezekana na wewe sehemu ulipo haparuhusu wewe kuweza kuzaa, haparuhusu wewe kuweza kufanikiwa, haparuhusu wewe kuwa bora, haparuhusu wewe kufika pale unapopahitaji. Sasa ili uweze kufika pale unapopahitaji, unahitaji tu kuhama. Chukua hatua ya kuhama kutoka pale, hamia sehemu nyingine, hamia mtaa mwingine, hamia mkoa mwingine, hamia wilaya nyingine, hamia kazi nyingine, hamia biashara nyingine. Hama kutoka pale, hamia sehemu nyingine. Utaona hizo changamoto zote zimekwisha na umekuwa salama kabisa. Wako wengi ambao walikuwa wanapitia changamoto pengine kubwa kuliko kama za kwako, lakini baada ya kuchukua hatua ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakajikuta changamoto zao zimekuwa ndogo na pengine zimeisha kabisa, bila kutumia njia yoyote, bila kutumia mtu yoyote, bila kufanya kitu chochote. Ni kuhama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na unakuta mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo kama unapitia hizi changamoto, hembu chukua hatua sasa. Acha kulalamika, acha kulialia, chukua hatua ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na Mungu atakusaidia. Njia hii ni ya kimungu zaidi. Mungu kabla ya kuwabariki watu wengi alikuwa akiwahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hem, chukua mfano wa wana wa Israeli. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwabariki pale pale Misri, lakini akasema hapana, na watoa Misri na wapeleka nchi ya ahadi, na kule akaenda akawabariki. Lakini vile vile ukimchukua baba wa imani Ibrahim, naye ilikuwa hivyo hivyo. Mungu alimhamisha kutoka sehemu moja akampeleka sehemu nyingine, ndiko akaenda akambariki huko.
Inawezekana na wewe sehemu uliko sio sehemu ambayo Mungu anataka akubariki. Sasa unaona maradhi yanakusumbua, changamoto mbalimbali zinakusumbua, lakini nenda sehemu ambayo Mungu anataka kubariki na utafika pale utaona mambo yako yote yamefunguka na yote yanakuwa mepesi na rahisi kabisa, na unafikia pale ambapo ndoto zako nasema unapaswa kuwa. Kwa hiyo nakusihi sana leo, kabla ya kuanza kuamua kutafuta dawa, kabla ya kuanza kutafuta kitu chochote, hebu jaribu kwanza kuhama. Hama kutoka kwenye hiyo nyumba, hama kutoka kwenye hiyo kazi, hama kutoka kwenye hiyo biashara, nenda sehemu nyingine, alafu jipe muda hata miezi 6, tazama, je, bado unaumwa? Utaona mambo yamekuwa vizuri kabisa. Inawezekana unatafuta watoto kwa muda mrefu, lakini umekata tamaa, unafikiri mimi sasa siwezi kuzaa. Pengine anayekukwamisha ni huyo uliye naye, pengine ni mke wako tu mwenyewe ndio anakukwamisha ukakosa watoto. Inawezekana ni mume wako ndio anakukwamisha ukakosa watoto. Sasa inafika wakati unachukua hatua, unaachana naye, unakuwa na mtu mwingine, unakuta umezaa. Na wengi imekuwa hivyo, unakuta mtu alikuwa na mtu fulani amekaa miaka mingi hakuzaa, lakini akaenda sehemu fulani akazaa. Ndivyo ilivyo. Sasa sihamasishi watu kuachana hapa, manake watu mtanikoti vibaya, lakini nasema walio wengi wanafanikiwa baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na wewe ukiona mambo yanatokea, basi chukua hatua ya kuhama, kuhamia sehemu nyingine, na utaona mambo yako yamestabilize na yamekuwa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.